Ni Oktoba 26 mwaka huu 2022. Karibu katika Dunia Duara kuziangazia habari za kitaifa, kimataifa pamoja na michezo na burudani. Jina langu naitwa Catherine Masaba, salia nami. Rais Samia Suluhu Hassan ameridhia kuwa walioondolewa serikalini kutokana na kugushi vyeti kurudishiwa michango yao kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii ambayo ni 5% kwa PSSF na 10% kwa NSSF ya mshahara ya wahusika. Taarifa zaidi na Mercy Sekwao.
Akizungumza mjini Dodoma, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako amesema kuwa marejesho haya yataanza kufanyika Novemba mosi mwaka huu na zoezi hilo litakamilika ndani ya muda mfupi. Amewataka watumishi husika kwenda kwa waliokuwa waajiri wao wakiwa na kitambulisho na nyaraka za benki, ambapo waajiri ndio watakaowasilisha nyaraka hizo kwenye mifuko ya jamii ya PSSF na NSSF ili kukamilisha taratibu za kuwarejeshea michango yao.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameridhia kuwa watumishi walioondolewa kazini kwa sababu ya kugushi vyeti warudishiwe michango yao tu ambayo walichangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, ambao kwa PSSF ni 5% na kwa NSSF ni 10% ya mshahara wa mhusika, na haitahusisha malipo mengine yoyote ya ziada. Ndugu wanahabari, marejesho ya michango kwa watumishi hao yataanza kufanyika kuanzia tarehe 1 Novemba 2022, na tungependa kwa kweli jambo hili likamilike ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ili kuwezesha malipo hayo kufanyika, mtumishi husika atatakiwa kwenda kwa aliyekuwa mwajiri. Naomba wasiamkie kwenye tarehe 1 wakaamkia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Taratibu ni zile zile, anatakiwa aende kwa aliyekuwa mwajiri wake akiwa na nyaraka zifuatazo: awe na picha mbili, passport size, awe na nakala za kibenki, yani kwenye akaunti iliyo hai. Malipo haya hayatolewi pesa taslimu, yatafanyika kwenye benki. Kwa hiyo lazima mtumishi husika aonyeshe taarifa zake za kibenki, lakini pia atatakiwa awe na kitambulisho. Na kitambulisho hapa inaweza ikawa ni kitambulisho cha taifa, inaweza ikawa ni kitambulisho cha mpiga kura, inaweza ikawa ni leseni ya udereva. Ili mradi atatakiwa kujaza na kusaini ile hati ya ridhaa kwa aliyekuwa mwajiri wake.
Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Jenista Mhagama ameshukuru uamuzi wa Rais baada ya vyama vya wafanyakazi kuwasilisha vilio vya wafanyakazi, na ameagiza waajiri wote watoe ushirikiano kwa watumishi hao. Pia Waziri Mhagama ameagiza waajiri wahakikishe wanaandaa madawati ya msaada ili kufanikisha zoezi hilo kwa haraka, na pia wazingatie misingi ya utawala bora ikiwa ni pamoja na kuepuka na vitendo vya rushwa wakati wa zoezi hilo, na kuagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuzuia vitendo vya rushwa katika zoezi hilo.
Naomba nitumie fursa hii kama waziri mwenye dhamana ya waajiri wote ndani ya sekta ya umma wahakikishe wanaandaa madawati ya msaada katika kila ofisi. Kuwe na dawati la msaada, yani help desk, ili kufanikisha kwa urahisi zoezi hili. Hatutaraji watumishi watakapofika, hawa wanaohusika na hili zoezi watakapofika kwenye ofisi hizo za serikali, hawajui nani wamuone nani, waanzie wapi. Wakifika kwenye ofisi hizo, waajiri wote ninaomba mnielewe, kuwe na dawati maalumu la msaada ambalo litatoa msaada wa haraka, kama ni kutoa maelezo, ufafanuzi ama kusaidia mapokezi ya nyaraka hizo.
Mercy Sekwao, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kampuni ya Sungshin Rolling Stock ya nchini Korea Kusini imekamilisha utengenezaji wa mabehewa 36 kati ya 81 yatakayotumiwa na shirika la reli Tanzania TRC kusafirisha abiria kwa reli ya kisasa ya SGR. Taarifa kamili na mwandishi wetu Cleopatra Ngesi.
Hayo yamebainika wakati Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipotembelea kampuni hiyo inayotengeneza mabehewa na injini za treni ikiwa ni sehemu ya ziara yake ya kikazi ya siku 3 nchini Korea Kusini. Akizungumza kwenye ziara hiyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema ameridhishwa na maendeleo na kasi ya ujenzi wa mabehewa hayo mapya kwa ajili ya reli ya kisasa ya Shirika la Reli Tanzania, ambapo ameeleza kuwa mabehewa 45 yaliyobaki yanategemewa kukamilika Machi mwaka 2023.
Tuko nchini Korea na moja kati ya ratiba ambazo nazitekeleza ni kuja kutembelea kwenye kampuni hii ya SSRT ambayo inatengeneza mabehewa kwa ajili ya reli yetu ya kiwango cha kimataifa SGR, ambayo kwa sasa imeshakamilisha awamu tatu kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, na leo nimekuja kushuhudia ukamilishaji wa utengenezaji wa mabehewa.
Kadhalika, Waziri Mkuu amemkaribisha nchini Rais wa kampuni hiyo Jean Shul Park aje kuwekeza nchini Tanzania kutokana na fursa mbalimbali zilizopo ikiwemo mpango wa serikali wa kuendelea kuiboresha sekta ya usafiri wa reli. Aidha, Majaliwa ametembelea kituo cha Saemaul Undong ambacho ni taswira ya maendeleo ya Korea kupitia mpango wa kuiwezesha vijiji ambao unatekelezwa na mpango huo nchini Tanzania katika mkoa wa Morogoro na Zanzibar, pamoja na kushuhudia utiaji saini wa makubaliano ya ushirikiano baina ya Bohari ya Dawa Tanzania MSD na serikali ya jimbo la Chungcheongbuk nchini Korea. Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Fedha na Mipango imepokea mkopo wa shilingi bilioni 372 kutoka kwa Umoja wa Ulaya zitakazokamilisha miradi mbalimbali hapa nchini. Taarifa kamili na Justin Kosan.
Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kupokea mkopo huo, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba amesema kuwa mkopo huo utakwenda kuimarisha uchumi wa bluu nchini pamoja na kusaidia kupunguza majanga yatokanayo na mabadiliko ya hali ya hewa.
Tena kwa sisi sote kutangaza kwa pamoja ahadi ya Umoja wa Ulaya kusaidia utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka wa pili wa 2022, ambapo Umoja wa Ulaya umeidhinisha kiasi cha shilingi euro milioni 166 kufadhili miradi mitatu mipya katika sekta ya uchumi wa bluu, uboreshaji wa sekta ya fedha na uboreshaji wa ushirikiano baina yetu na Umoja wa Ulaya pamoja na taasisi nyingine za kimataifa. Kama nilivyoeleza hapo mwanzo, miradi hii itahusu uchumi wa bluu kwenye kiasi cha fedha euro milioni 110 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 246 kwa kipindi cha miaka 4, ambapo utachochea upatikanaji wa ajira na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Madhumuni ya jumla ya mradi huu ni kuchangia katika uchumi wa bluu unaohimili mabadiliko ya tabia nchi katika miji na mifumo ya kiikolojia ya Tanzania, Zanzibar na Bahari ya Hindi.
Dr. Nchemba ameongeza kuwa Umoja wa Ulaya umekuwa na msaada mkubwa katika kuisaidia Tanzania kufanikisha ujenzi wa miradi mbalimbali na kuahidi kuwa serikali itakwenda kutimiza malengo ya mkopo huo.
Kamishna pamoja na wageni waalikwa, nakiri kwamba Umoja wa Ulaya ni mmoja wa wadau wetu muhimu na wa kimkakati katika kusaidia ajenda ya Tanzania kufikia maendeleo endelevu. Hii limehitimishwa na limethibitishwa kwa kiasi kikubwa cha misaada ya kifedha na mikopo ya masharti nafuu ambayo Tanzania imepokea kutoka Umoja wa Ulaya tangu mwaka 1975, ambapo ushirikiano baina ya Umoja wa Ulaya na nchi za kundi la Afrika, Caribbean pamoja na Pasifiki ulipoanza.
Balozi wa Tanzania nchini Burundi, Dr. Jilly Maleko, amesema kuwa serikali imekusudia kuimarisha ushirikiano na nchi hiyo ili kuendeleza fursa mbalimbali zitokanazo na ushirikiano huo. Taarifa kamili na mwandishi wetu Tausi Idi.
Balozi Dr. Maleko amesema hayo na waandishi wa habari kupitia Zoom, ambapo ameeleza kuwa ushirikiano ulio kati ya Tanzania na Burundi ni wa muda mrefu, hivyo wanapaswa kuhudumisha na kuzidi kuimarishwa ili kuendeleza fursa mbalimbali za kiuchumi, biashara na kisiasa, huku akiongeza kuwa ushirikiano huo utawanufaisha Watanzania zaidi katika fursa hizo.
Burundi inaiona Tanzania kama nchi rafiki wa kuaminika, na nchi hizi mbili zimeendelea kushirikiana katika masuala mbalimbali ya kisiasa, kiusalama, kijamii na kikanda na kimataifa vile vile. Aidha, kufuatia kukua kwa diplomasia ya uchumi Uhusiano umeendelea kukua zaidi katika ushirikiano wa kiuchumi, hususan masuala ya kibiashara, uwekezaji na kwenye miundombinu ya uchukuzi na usafirishaji ambayo inasaidia katika kukuza uchumi wa nchi hizi mbili. Kwa hiyo mahusiano haya yameendelea kuongezeka, ambayo leo sasa ndio nitaelezea kwa kina zaidi uhusiano wa kibiashara na kiuchumi na fursa ambazo Watanzania na Tanzania kwa ujumla inaweza kunufaika kupitia uhusiano huu.
Aidha, Dr. Maleko pia amezungumza juu ya maendeleo ya mradi wa muda mrefu kati ya Tanzania na Burundi wa reli ya kisasa ya SGR, reli ambayo itaunganisha nchi tatu ambazo ni Tanzania, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Eneo la pili ni fursa ambazo zinapatikana kupitia ushirikiano wa miundombinu na uchukuzi. Kama mnavyofahamu, Tanzania na Burundi tumekubaliana kujenga reli ya kisasa itakayotuunganisha nchi hizi mbili kutoka Uvinza Tanzania, inapita Msongati ambapo kuna hayo madini ya nickel na kuishia Gitega. Lakini reli hiyo pia ndio itakayokwenda hadi DRC ambapo itaunganisha nchi hizi tatu.
Dr. Maleko ameongeza kuwa serikali inaweza kutumia fursa ya utalii wa michezo kutokana na watu wengi wa Burundi kupenda timu za Tanzania hususan timu za Simba na Yanga zinapokutana.
Na swala la pili ni la utalii wa michezo. Utalii wa michezo hususan umegusia Yanga na Simba. Yanga na Simba hapa pia wana mashabiki wengi sana, na kila hizi timu zinapocheza Warundi wanafuatilia sana kuhusu michezo hiyo. Na kuna wakati nadhani kulikuwa na mpango wa hizi timu kuja kucheza Kigoma. Hamasa ilikuwa kubwa sana, yani watu walitaka kwenda kuangalia mpira Kigoma kwa sababu ya Yanga na Simba kucheza, kwa sababu wana washabiki wengi sana. Kwa maana hiyo ni timu ambazo zinapendwa pia Burundi, na kuna watu ambao huwa wanasafiri kutoka Bujumbura au maeneo mengine ya Burundi kwenda kushuhudia mechi za Yanga na Simba wakati wanapocheza. Na mmojawapo ni, siwezi kumtaja lakini nadhani tu niseme, katibu mkuu wa chama tawala hapa cha CNDD-FDD ni mshabiki mkubwa wa Yanga yeye. Lakini kila timu ya Yanga na Simba inapocheza huwa anaamua kusafiri kwenda kuangalia mechi. Kwa hiyo hizi timu zina washabiki wengi na ni sehemu ambayo tunaweza kuifanya kama utalii wa michezo, na hususan kama tutaamua mechi ije ifanyikie maeneo ya karibu na Burundi, Warundi wengi sana watakwenda kuangalia mechi hiyo.
Tausi Idi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukran sana Tausi Idi kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kiangazi kinachosababishwa na kukosekana kwa mvua za vuli kimetajwa kuwa kuchangia kupungua kwa kina cha maji kwenye mto Ruvu juu na chini, na hivyo kusababisha mgao wa maji kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Pwani. Taarifa kamili na mwandishi wetu.
Akizungumza baada ya ziara ya kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Dar es Salaam kwenye vyanzo vya maji vya Ruvu juu na chini, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema kupungua kwa kina cha maji kimesababisha kushuka kwa uzalishaji wa maji kutoka mto Ruvu. Amesema mitambo ya maji Ruvu juu na chini ilikuwa ikizalisha lita milioni 466 za maji, lakini kwa sasa vyanzo hivyo vinazalisha lita milioni 300 tu, ambazo ni sawa na asilimia 64 ya mahitaji hayo ya maji, na hivyo kusababisha mgao.
Niko hapa kwa niaba ya wakuu wenzangu wa mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Kwa niaba yao nimekuja na bodi na viongozi wote wakuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama kuja kukagua, kuangalia hali ya maji, kwa maana vyanzo vya maji ambavyo inatusaidia sisi kupata maji katika mkoa wa Dar es Salaam na sehemu ya mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tumeanza ziara yetu kwa kukagua chanzo cha maji katika Ruvu juu kule, na sasa hapa tuko Ruvu chini, na nyie ni mashahidi, mmeona hali ya maji, kwa maana huku kwenye vyanzo imeshuka kwa kiasi kikubwa, na kwa taarifa zilizopo za muda wote ni kwamba vyanzo hivi vyote viwili Yaani Ruvu juu na Ruvu chini kwa pamoja zinazalisha lita milioni 466. Lakini kwa hali iliyoko sasa uzalishaji ni lita milioni 300, sawa na asilimia 64. Ni kwa vyovyote vile, kwa takwimu hivyo na ambavyo tumeona ni kwamba kina cha maji katika vyanzo vyote viwili vimeshuka kwa kiasi kikubwa.
Kutokana na uhaba huo wa maji, mkuu huyo wa mkoa ametoa wito kwa wananchi wa Dar es Salaam na Pwani kutumia vizuri kiasi cha maji yanayopatikana na kufanya maombi ili mvua za vuli zinyeshe.
Na katika hapa nisisitize, serikali inafanya kila jitihada kwa hiki kidogo kilichopo kuona kwamba kinawafikia wananchi, na asije mtu akaja akafikiri kwamba hata mvua inaweza ikaletwa na serikali au kwamba mvua inaweza ikaletwa na sera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mvua ni kudra za Mwenyezi Mungu, na kwamba hakuna makusudi yoyote iliyofanyika labda tuweze kukosa maji. Swala ni mvua. Na katika hili ni waombe wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, kwa jitihada zinazofanywa na DAWASA, basi yale maji machache wanayoyapata waendelee kuyatunza, tusitumie maji ovyo. Lakini pia zipo jitihada ambazo zinafanyika na DAWASA kuona kwamba chanzo cha maji visima kule Kigamboni, ule mradi ufike mwisho wa mwezi uanze kufanya kazi, na ukifanya kazi mradi ule utachangia maji lita milioni 70 kwa maeneo ya Kigamboni na maeneo ya katikati ya jiji.
Benki ya NMB imepata hati ya kimataifa inayoitambua kama benki kinara katika usawa na uchumi kwenye suala la usawa wa kijinsia. Taarifa kamili na mwandishi wetu.
Afisa mkuu rasilimali watu wa benki ya NMB Emmanuel Akonai amesema hati hiyo iliyotolewa na taasisi ya The Edge Certified Foundation ya nchini Uswidi inaifanya NMB kuandika historia ya kipekee sio tu hapa Tanzania bali kwa bara la Afrika, kwani hii ni mara ya kwanza benki kutoka bara la Afrika kutunukiwa cheti hicho cha Edge Access. Amesema cheti hicho kinachotambuliwa duniani kote kinaiweka benki ya NMB katika ramani ya kimataifa kama taswira ya usawa wa kijinsia, huku pia kikitambua dhamira na juhudi za benki hiyo katika nyanja ya usawa wa kijinsia mahali pa kazi, ambapo amesema kwa NMB usawa wa kijinsia hauishii tu katika utendaji kazi, lakini hata katika utoaji wa huduma.
Women economic empowerment is a critical, resilient and sustainable recovery requirement for economic development. When women are equally empowered, evidence have shown that companies have improved both human capital, strengthened their supply base, and unlock growth and innovation. Secondly, this milestone comes hot on the heels of NMB's issuance of the first gender bond in the market, cementing the bank's leadership in gender equality and demonstrating how companies and businesses can generate gender equality across operations.
Amesema tayari benki hiyo imepiga hatua kubwa katika kuongeza uwiano wa usawa wa kijinsia ambao umepanda kutoka asilimia 45 wanawake, asilimia 55 wanaume mwaka 2015 na kufikia asilimia 48 wanawake na asilimia 52 wanaume mwaka huu. Amefafanua kuwa tafiti zinaonyesha kuwa uwiano wa kijinsia eneo la kazi unachochea ubunifu, ukuaji wa kiuchumi, utulivu kifedha na uwiano wa kipato.
Kicheti ambacho benki yetu ya NMB imekipata kinaitambua benki ya NMB kuwa kinara kama kinara kutoka sekta ya kibenki katika bara la Afrika, kwanza kwenye masuala ya usawa wa kijinsia, lakini pia ni ushahidi tosha kuwa jitihada zetu za kuleta usawa wa kijinsia mahala pa kazi na huduma zetu za kibenki kwa ujumla. Lakini mwisho ni kwamba tumetambulika kama mwajiri anayezingatia masuala ya usawa wa kijinsia. Kwa hiyo sisi kama benki, usawa wa kijinsia hauishii tu katika utendaji wetu wa kazi, lakini ni hata katika utoaji wetu wa huduma Na ndio maana tunaendelea kuibua masuluhisho maalum kwa ajili ya wanawake ili kuzidi kuwainua kiuchumi. Lakini pia benki kama taasisi ina programu mahususi katika kuchagiza usawa wa kijinsia kazini, zikiwepo vikundi maalum vya msaada wa wafanyakazi kwa maana ya support groups na usimamizi maalum kwa maana ya mentorship. Lakini pia tumepiga hatua kubwa katika swala zima la kuongeza uwiano wa usawa wa kijinsia. Ukiangalia tumepanda kutoka kiasi cha 45% wanawake na 55% wanaume ilivyokuwa mwaka 2015, na sasa tumefikia kiasi cha 48% kwa wanawake na 52% kwa mwaka huu. Hii ni pamoja na 100% ya kurudi kazini baada ya likizo ya uzazi na 50% ya wafanyakazi wapya. Kwa hiyo tunapoajiri uwiano ni 50% kwa 50.
Amani Hamisi, Amani Mjege, Mlimani TV, elimu kwanza. Amani Hamisi, Amani Mjege, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na kwa taarifa hiyo inatupa wasaa kuangalia habari za kimataifa, ambapo Umoja wa Mataifa umeonya kuwa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu nchini Haiti umeenea kwa kasi kubwa na huku idadi ya wagonjwa ikiongezeka na kufikia 2,000 katika muda wa siku chache. Taarifa hiyo na nyinginezo tuungane naye mwandishi wetu Sharifa Suleiman.
Wizara ya Afya nchini Haiti imeripoti angalau vifo 41 kati ya Oktoba 19 na 23 mwaka huu, huku idadi ya maambukizi ikiongezeka kutoka 964 hadi 1972. Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la kuwahudumia watoto UNICEF, karibu nusu ya visa hivyo vinawajumuisha watoto walio chini ya umri wa miaka 14. Mlipuko huo mpya wa kipindupindu ulioanza mapema mwezi huu unatokea miaka mitatu baada ya taifa hilo maskini la Caribbean ambalo pia linakabiliana na ukosefu wa usalama kufanikiwa kukomesha mlipuko ulioanza mwaka 2010 na kuua zaidi ya watu 10,000. Tuelekee nchini Iran ambapo wanafunzi nchini Iran jana waliandamana katika vyuo vikuu mbalimbali nchini humo na kukaidi ukandamizaji wa umwagaji damu, huku hali ya wasiwasi ikiongezeka, ambapo mkesha wa sherehe zilizopangwa kuadhimisha siku 40 tangu kifo cha Mahsa Amini, msichana wa miaka 22 mwenye asili ya Kikurdi aliyefariki akiwa chini ya kizuizi cha polisi wa maadili. Katika video ya mtandaoni iliyothibitishwa na shirika la habari la AFP, wanafunzi hao waliokuwa katika chuo kikuu cha Shahid Chamran katika jimbo la kusini magharibi la Khuzestan waliimba wakisema kuwa mwanafunzi anaweza kufa lakini hawatukubali kudhalilishwa. Wanaharakati wanasema vyombo vya usalama vimeionya familia ya Amin dhidi ya kufanya sherehe na kuwataka watu kutozuru kaburi lake hii leo. Leo ni siku ya 40 tangu kifo cha Amin zinazoadhimishwa kukamilika kwa kipindi cha kawaida cha maombolezo nchini Iran. Na sasa ni barani Ulaya ambapo waziri mkuu mpya wa Uingereza Rishi Sunak amezungumza kwa njia ya simu na rais wa Marekani Joe Biden na kuthibitisha kwa mara nyingine uhusiano maalum kati ya nchi hizo mbili. Viongozi hao wawili wamekubaliana juu ya umuhimu wa kuiunga mkono Ukraine. Biden na Sunak wamekubaliana pia juu ya umuhimu wa kufanya kazi pamoja ili kutatua changamoto zinazosababishwa na China pamoja na kuhakikishia upatikanaji wa rasilimali za nishati endelevu na za bei nafuu. Sunak amekuwa waziri mkuu wa tatu wa Uingereza mwaka huu, akirithi mzozo wa kiuchumi baada ya kujiuzulu kwa Liz Truss aliyekaa madarakani kwa siku 49 pekee. Tumalizie nchini Ukraine ambapo afisa mwandamizi wa Ukraine amesema vikosi vya Urusi vinajiandaa kwa mapambano makali katika eneo la kimkakati la kusini la Kherson ili kuendelea kulidhibiti kufuatia makabiliano na vikosi vya Ukraine. Hivi karibuni vikosi vya Urusi katika eneo hilo vimerudishwa nyuma na hivyo kuwa katika hatari ya kunaswa katika ukingo wa magharibi wa mto Dnipro, eneo ambalo mji mkuu wa mkoa wa Kherson ambao pia umekuwa mikononi mwa Urusi tangu siku za kwanza za uvamizi huo. Mamlaka zilizowekwa na Urusi eneo hilo zinawahamisha wakazi kwenda pwani ya mashariki, lakini Oleksiy Arestovych, mshauri wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, amesema hakuna dalili kwamba vikosi vya Urusi vilikuwa vikijiandaa kuuacha mji huo. Urusi imekuwa ikionya kuwa Ukraine inadhamiria kutumia bomu lenye mionzi ya atomic, jambo linalokanushwa na Kiev. Sharifa Suleiman, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Salia nami. Na tumerejea tena ikiwa ni wasaa wa habari za michezo na burudani, ambapo tamasha la vijana la kuibua vipaji lijulikanalo kama Road to Uni Awards linalotarajia kutoa tuzo kwa washiriki waliojitokeza katika kuwania tuzo hizo linatarajia kufanyika Desemba 12 mwaka huu. Taarifa kamili tuungane naye Abdullahi Juma.
Akizungumza katika mkutano huo wa waandishi wa habari, katibu mtendaji wa BASATA Kedmon Mapana amesema kuwa moja kati ya kazi ya BASATA ni kuwalea vijana katika masuala mazima ya sanaa, huku akisisitiza kuwa vijana hao waungwe mkono kwa hali na mali ili waweze kupiga hatua.
Tunakuja kuwapa support vijana wetu wa Uni Awards. Moja, kama nilivyosema, kuwatia moyo, lakini pia kutambua na kuthamini mchango wao mkubwa katika maendeleo ya sekta ya sanaa nchini Tanzania. Kwa hiyo kazi wanayoifanya sio kazi ya bure, na sio kwa Uni Awards tu, lakini kwa wito pia kwa watu wote wanaofanya kazi za sanaa. Baraza la Sanaa la Taifa lipo kwa ajili yao na tuko tayari kushirikiana nao.
Vilevile, mwanzilishi wa Road to Uni Awards Joseph Ndaro amesema kuwa wanaendelea kusaka vipaji katika mkoa wa Dar es Salaam kwa wiki hii kuelekea mwishoni mwa msimu huu wa vipaji, huku mara baada ya kumaliza katika mikoa mingine.
Pia tulifanikiwa kufanya ziara kuwafikia wanafunzi huko mikoani. Tulifanikiwa kwenda Dodoma, tulifanikiwa kwenda Morogoro, Iringa, Kilimanjaro, Arusha, Mbeya. Na katika hii mikoa tulikuwa tunajitahidi kwamba kila mkoa tunapofika lazima tufikie vile vyuo vikubwa sana. Kwa mfano, huwezi leo ukasema umefika Dodoma afu hujafika UDOM. Kwa hiyo tulifanikiwa katika hatua hii, na tour ambayo tulibaki nayo ni tour ya Dar es Salaam. Pia kubwa zaidi kwa mwaka huu msimu wa 4 ambao hatujui kufanyaga, tulifanikiwa kwenda Zanzibar kuwafikia wanafunzi ama washiriki ambao wapo katika visiwa vya Zanzibar. Na kiukweli tunawashukuru sana wa Zanzibar, walitupokea vizuri sana na vigoma vile utamaduni, wanakwambia wenyewe kule ni visiwa vya karafuu. Kweli tulisikia karafuu, harufu nzuri za karafuu. Pia katika hiyo ziara yetu tulifanikiwa kupata washiriki takriban 250, ambao katika hao washiriki ambao watakuwa official nominees ni takriban 119. Pia katika ziara ambayo tupo nayo ya mkoa wa Dar es Salaam ambao tumebakisha, ambao tunaelekea katika kilele cha Uni Awards, tutakuwa na vipengele kama vitatu. Tutakuwa na ziara ambayo tutatembelea vyuo na vyuo vikuu vyote ambavyo vipo katika mkoa wa Dar es Salaam. Umeona? Bila kusahau chuo cha mzee wetu pale UDSM, lazima tuwafikie pia.
Hata hivyo, mratibu wa Uni Awards Shine Basil amesema kumekuwa na ongezeko la vipaji katika sanaa ambazo wanashindanisha ukilinganisha na mwaka jana, ambazo zinalenga kuipeleka tasnia ya sanaa kwa vizazi vijavyo. Mashindano ya Road to Uni Awards yanatarajiwa kufika kilele Desemba 4 mwaka huu, huku kauli mbiu ya mashindano hayo ikiwa ni kama si leo lini sasa. Abdullahi Juma, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na kwa upande wa dira ya michezo kimataifa, nyota wa timu ya taifa ya Argentina na PSG Lionel Messi amefikisha jumla ya mabao 80 katika hatua ya makundi ya ligi kuu ya mabingwa Ulaya. Taarifa kamili na Allen Isaac.
Hii ni baada ya kufunga kwenye mechi ya jana dhidi ya Maccabi ya Haifa magoli mawili na kufikisha jumla magoli 80, huku akifuatiwa na Cristiano Ronaldo mwenye magoli 73, Robert Lewandowski mwenye magoli 61, Karim Benzema magoli 56 na Raul Gonzalez magoli 53. Sambamba na hilo, Lionel Messi amefikisha jumla majumuisho wa pasi za magoli na magoli yenyewe jumla ya 1127 na anakuwa mchezaji pekee kwenye historia hiyo baada ya kuvunja utawala wa Pele ambaye alikuwa akishikilia utawala huo. Na kwa msimu huu Lionel Messi amehusika kutengeneza magoli 12 akifunga 11 ndani ya mechi 16. Timu ya Chelsea imemtambulisha Lawrence Stewart kuwa mkurugenzi wa ufundi wa timu hiyo. Lawrence alikuwa mkuu wa bodi katika timu ya Monaco. Mmiliki wa Chelsea Todd Boehly amezidi kuunda na kuboresha uongozi wa timu nje na ndani ya uwanja ili kuiwezesha timu hiyo kufanya vizuri kwenye michezo yao. Stewart amesema kwamba anafurahia kujiunga na Chelsea hasa baada ya kuona malengo na mikakati ya uongozi wa timu hiyo chini ya umiliki mpya na anajitahidi kutengeneza Chelsea kuwa timu bora duniani hasa katika masuala ya ufundi na kuwatengenezea wachezaji njia mbalimbali za kufanikisha na kuendeleza vipaji vyao na kupata ushindi nje na ndani ya uwanja. Timu ya taifa ya England kwa upande wa cricket inatarajiwa kuwa na mchezo mgumu dhidi ya timu ya taifa ya Ireland kutokana na baadhi ya wachezaji wao muhimu kupata majeraha ambayo yatasababisha kukosa mchezo huo.
Ireland imekuwa ikifanya vizuri katika mashindano hayo. Mwandaji na msomaji ni Allen Isaac, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo Dunia Duara haina la ziada, ambapo ulikuwa nami Catherine Masaba. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka hapa hapa Mlimani TV. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.